Jalalu amina.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Risala ya uongozi wa akina mama wa JUWAKITA wilaya kwa mgeni rasmi katika Baraza la Idi 2024. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa JUWAKITA wilaya Tabora Manispaa unayo furaha kwa kukubali kwako kuwa mgeni rasmi katika Baraza la Idi 2023. Mwenyezi Mungu akujalie yaliyo mema inshallah. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi uongozi wa JUWAKITA wilaya Tabora Manispaa tumeundwa na Baraza Kuu Tanzania BAKWATA kwa mujibu wa kanuni ya Jumuiya ya Kina Mama chini ya kifungu cha 10 cha katiba ya BAKWATA tangu mwaka 2013 na tunafanya kazi chini ya uongozi wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na jumuiya kushirikishwa kazi mbalimbali, pia jumuiya inatekeleza kifungu cha 13 cha kanuni ya JUWAKITA, hasa kuwafikia akina mama wa Kiislamu ngazi ya msikiti na kuunda uongozi. Jumuiya ina malengo ya kuanzisha madrasa ya elimu ya dini kwa ngazi za mitaa yote mara tutakapokamilisha uundaji wa uongozi ngazi ya misikiti kwa akina mama wa Kiislamu. Mheshimiwa mgeni rasmi, uongozi wa jumuiya ya kina mama JUWAKITA wilaya Tabora Manispaa wanashukuru uongozi wa baraza chini ya Shekhe wa wilaya kwa mahusiano mazuri na kutushirikisha katika masuala mbalimbali ya dini. Tunahakikisha kuwa swala la mahusiano na ushirikiano kati ya baraza na jumuiya ni mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi toka tumechaguliwa tumeshatembelea baadhi ya vijiji na misikiti. Lengo ni kuwahimiza kina mama juu ya dini na kuunda uongozi ambao utafanya kazi katika maeneo husika, kuandaa makongamano, mabaraza ili kutia hamasa katika Uislamu. Tunakutana mara kwa mara tukifanya vikao mbalimbali. Changamoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo changamoto nyingi, lakini hii moja ndio changamoto mama ambayo kwetu natupa taabu. Ni changamoto ya usafiri kuwafikia kina mama maeneo mbalimbali hususan vijijini kwa kuwafikishia yale tuliyo nayo. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima tunaomba upokee risala yetu na kufanyia kazi changamoto zinazotukabili. Wabillahi taufik. Anzerani Bakari, kamati ya risala.
Allahu akbar walillahi hamdu. Alhamdulillah, Allah akulipe kila la kheri dada. Tunaendelea na ratiba yetu. Ratiba yetu inaendelea mwishoni, lakini sasa hivi mtamkaribisha shekhe wetu wa kata hii. Shekhe atakaposimama wa kata hii atatoa neno. Baada ya kutoa neno, yeye ndo atakayemkaribisha mgeni wetu rasmi ili aje aongee na sisi. Shekhe, tafadhali.